Not about disappointed, but wametupa kujipanga poa zaidi. It's not about disappointed. We are not disappointed. Tungekuwa tumefungwa, yes. Alafu tena wao wamebebwa, alafu wanatuambia sisi, yani sisi tumebebwa. Tungekuwa tumebebwa basi tungewapiga hata bao 4. Yeah.
Wao wanasema mmebebwa, nyinyi mnasema wamebebwa. Nani alaumiwe?
Wamebebwa zaidi.
Nani alaumiwe?
Wewe wenyewe umeona. Walaumiwa hao waamuzi. Lakini it's not about it kwamba Yanga tumebebwa, hatujabebwa. Ila tu ni kwamba yani ina declare kwamba Azam pia wako poa. Yani wako vizuri. Yes, yani sitaki kuleta sijui nini nini ushabiki mandazi sina. If yes, I can say yes. If no, no.
Wanasema kipimo cha mechi za kimataifa ndo kama hizi. Timu yako unaiona inatoa sare na Azam, unaiona wapi kwenye mbio za mechi za kimataifa?
Yeah. Sasa unajua matokeo ya kwanza sio ya kuyatolea nini. Yaani huwezi ukatoa eti matokeo ya kwanza ukasema kwamba eti hii hapa basi ndo anguko la Yanga. No. Let us go because still yani ndo kwanza tumestart. Tuna long trip. Tuna safari ndefu sana kufika huko. Kwa right now kusema kwamba kutoa matokeo au kubashiri katika hii game, katika mashindano haya is very hard. Yani ni mapema mno. Yes. Tuna uwezo, nia tunayo. Yeah. Tuko vizuri.
Kuelekea kwenye mbio za ubingwa sasa, pengine tutarajie nini? Young Africans mtaendelea kukusanya vikombe kama ilivyokuwa?
Yeah, of course, kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi tuko vizuri. It doesn't matter yule mchezaji wetu analeta leta mambo fulani, lakini sisi tunajua tutakuwa naye. Wewe watu wanapita wapi? Hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Fei Toto, kuna Mayele, and then kuna Morrison, alafu kuna yule Kiberenge ambaye wanamzuia zuia. Hivi pata picha wanapita wapi? Mimi najua mimi mpaka naona huruma. Ya, Marena naona huruma, wanapita wapi hawa? Kwa pande ipi? Kwa sababu wao wakipita huko sisi tunapita kati kati yao. So we are good and we are waiting for a good result.